Tarehe 16 Machi mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mgeni rasmi katika hafla ya uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha kufua umeme cha Kinyerezi namba 2 jijini Dar es Salaam. Mtambo wa Kinyerezi namba 2 utakuwa wa aina yake ikizingatiwa kwamba utakuwa mtambo wa kwanza unaotumia teknolojia ya combined cycle, ambapo umeme utazalishwa kwa gesi, lakini joto litatoka kwenye mitambo litatumika tena kuchemsha maji na kuzalisha umeme mwingine kwa kutumia mvuke. Gharama za mradi huu ni dola za Marekani milioni 344. Mradi huu utakuwa na jumla ya mitambo 6 aina ya Hitachi 25 itakafua kiasi cha megawati 160 zitakazotokana na gesi na mitambo miwili ya mvuke itakaongeza megawati 80, hivyo kufanya kituo cha Kinyerezi namba 2 kuzalisha jumla ya megawati 240.
Moja, mbili,
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alianza ziara yake kwa kutembelea mradi wa Kinyerezi namba 1 na kupata maelezo mafupi juu ya mradi huo kabla ya kuwasili katika eneo ambalo linajengwa mradi wa Kinyerezi namba 2. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Dr. Magufuli alianza kwa kuwashukuru watendaji wa Wizara ya Nishati na Madini pamoja na wale wa shirika la ugavi hapa nchini yani TANESCO kwa kazi nzuri ya kujenga kituo cha Kinyerezi namba 2 ambacho kitazalisha umeme kwa kutumia gesi asilia.
Umeme ni maendeleo. Umeme ni kichocheo muhimu katika ukuaji wa uchumi wa taifa lolote duniani. Matumizi ya nishati duniani hutumika kama kipimo cha maendeleo ya nchi husika. Umeme unasaidia kuongeza ufanisi wa shughuli za kiuchumi na kuboresha huduma za kijamii kama vile elimu, afya na kadhalika. Bila ya kuwepo kwa umeme wa uhakika, ndoto yetu ya kujenga uchumi wa viwanda haitaweza kutimia. Tunapokuwa na umeme, maana yake ndoto ya kujenga viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa ambavyo kwa vyovyote vile vitatengeneza ajira kwa Watanzania, ndipo tunaweza tukafanikiwa. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, uwezo wa nchi yetu kwa kuzalisha umeme ni takriban megawatts 1200 hadi 1500 kwa mwaka. Na kwa leo, kwa taarifa ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Waziri, ndio tumefikia 1026. Kwa hiyo bado hatujafika hata hiyo 1500. Hii ina maana kuwa kila Mtanzania kwa sasa anatumia wastani wa watts 30 kwa mwaka. Tukilinganisha na nchi zingine zinazotuzunguka. Kwa mfano Kenya, kila Mkenya anatumia watts 40 kwa mwaka. China watts 490 kwa mwaka. Afrika ya Kusini watts 500 kwa mwaka. Marekani wao kila Mmarekani mmoja anatumia watts 1683 kwa mwaka. Kwa hiyo sisi bado tuko chini. Bado tuko chini. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, wakati wa kampeni zetu za mwaka jana tulipokuwa tukizungumzia kwamba tunataka Tanzania iwe nchi ya viwanda, tulijua hatuwezi tukafanya hivyo bila kuimarisha swala la umeme. Na ndiyo maana leo nimefarijika sana kuona katika kipindi cha miezi mitatu na ushee hivi nikiwa madarakani, nimekuja kualikwa kwa ajili ya kuja kuweka jiwe la msingi la mradi huu wa Kinyerezi 2 ambao utatoa megawatts 240.
Hii ni hatua nzuri. Ninafahamu mradi huu ulikuwa umekwama kwa siku nyingi. Serikali ya Japani iliamua kutupa dola zinazokadiriwa kufika 300, lakini sharti lao kubwa lilikuwa sisi Tanzania lazima tuchangie 15% katika mradi. Na 15% maana yake tulitakiwa tuchangie dola milioni 120. Na wakati huo Marekani, na wakati huo Japani ilitakiwa kuchangia dola 292. Tumekaa nafikiri kwa zaidi ya miaka miwili mitatu tukiwa tumeshindwa kuzipata hizi asilimia zetu za dola 120 ili tuchangie tupate dola za bure 292. Baada ya kuimarika makusanyo tulipoingia mwezi wa 11 na wa 12, tulitoa instruction na hizo dola 120 zikapatikana, tukawapelekea Wajapani, na Wajapani sasa wametupa dola milioni 292. Sisi tumechangia 15%, wao wamechangia 85%.
Dkt. Magufuli amesema kukamilika kwa mradi huu wa Kinyerezi namba 2 kutapunguza sana tatizo la umeme hapa nchini.
Ni lazima tufike katika nchi yetu tuachane na umeme usio na uhakika, umeme wa kukodisha kodisha, umeme wa kutumia watu. Na ndiyo maana pamekuwa na matatizo mengi, mara IPTL mara nini, ni kwa sababu tulizoea maumeme ya kukodisha kodisha ya wafanya biashara. Kwa hiyo hatua hii ya kuwa na umeme wetu ambao tunaumiliki sisi wenyewe, tutafanikiwa katika maendeleo na ndoto yetu ya maendeleo. Na ndiyo maana nilianza na kuwapongeza sana TANESCO, na ninakupongeza sana Profesa. Mimi huwa ni mgumu sana kupongeza, lakini leo kwa kweli nawapongeza kwa sababu sasa mnaenda huo mwelekeo. Tanzania yetu hii ni tajiri, tuna gesi ya kutosha. Kwa taarifa zilizopo mpaka sasa hivi tuna futi za ujazo zaidi ya trilioni 57. Kwa hiyo kila mahali kuna gesi. Hata hapa Ruvu kwa watani zangu napo hati kuna gesi. Wanalima mpunga juu, lakini ndani kuna gesi. Na gesi ni mali. Kwa hiyo haiwezekani nchi tajiri kama Tanzania yenye gesi kila mahali halafu tunaendelea kulalamika masuala ya umeme. Na tukishakuwa na umeme wa kutosha, hata gharama zitashuka. Kila mmoja atawasha kwa umeme. Na hayo ndiyo maisha tunayoyatafuta sisi wa Tanzania. Mungu ametupendelea, ametupa kila kitu hapa. Ziko nchi kwa mfano za Ulaya kule zinasafirisha gesi kutoka Urusi mpaka Ulaya. Sisi gesi iko hapa hapa. Haiwezekani tukaendelea kuwa maskini. Lakini na wasomi nao wapo, iweje sisi tuwe maskini? Kwa hiyo profesa na watendaji wako wa TANESCO na katibu mkuu mko hapa, wasomi wazuri, profesa. Kwa hiyo waziri profesa, katibu mkuu profesa, naibu katibu mkuu profesa, tena mwanamama, hebu simama na wewe wakuone. Ni dokta, utaupata tu profesa hivi karibuni. Mmeanza vizuri. Lakini nimepata taarifa hata hizi za Kinyerezi 1 nazo mtaongeza megawatts zingine 185. Na kandarasi alikuwa anasema kwamba mnahitaji kama dola 20 milioni. Sasa kama tulitoa milioni 120, tushindwe milioni 20?
Kwa hiyo mwambie kama ni hizo milioni 20 tutazitafuta hata mwezi huu zitapatikana, ili kusudi na yeye aanze kuanza kujenga. Tunataka maumeme yawepo tu kila mahali, kwa sababu vyanzo vya umeme vipo. Mambo ya kuendelea kutegemea vyanzo vya umeme vya kutumia hydroelectricity power vya maji inawezekana navyo wakati wake umepita. Tanzania tuna kila kitu ndugu zangu. Hata uranium inaweza ikatumika kuwa chanzo cha umeme. Tuna makaa ya mawe, tuna gesi, tuna maji, lakini kila siku tunalalamika hakuna umeme. Wasomi nao tumewasomesha, sijui wanakwenda kujifunza nini huko. Kwa hiyo ndio maana nasema Wizara ya Nishati mmenifurahisha. Nendeni kwa spidi kubwa zaidi. Tuachane na mamitambo haya ya kukodi. Tumechoka kufaniziwa biashara na wawekezaji wa ajabu ajabu. Alafu tunalipia capacity charges, tunalipia bei ya ajabu ajabu na umeme unakuwa juu, tunawapa shida Watanzania wa maisha ya chini. Kila mmoja anahitaji umeme hapa. Ukiwauliza wananchi wa Kinyerezi hapa, kila mmoja anahitaji umeme. Lakini inawezekana wengine wanashindwa kuvuta umeme kwa sababu ya bei ya juu. Anahitaji kupikia gesi, anahitaji kupikia umeme, anahitaji akae pale afunge vifaa vyake kwa umeme, lakini bei ya chini haipatikani. Lakini kila kitu tunacho. Kwa hiyo mjipange vizuri ndugu zangu wa Wizara ya Nishati, nendeni kwa spidi hiyo ya hapa kazi tu. Na ndiyo maana Profesa Muhongo niliamua kukurudisha hapo. Na saa nyingine vitu vizuri vinapigwa vita. Hata Makonda alikuwa anapigwa vita, nikamwambia anabaki hapa hapa Dar es Salaam, ili mbaya wao wamuone yuko hapo tena bosi zaidi, kwa sababu mwenye kuamua kuchagua ni mimi. Kwa hiyo nikisasali na kuswali na kumuomba Mungu, ananiambia leo ni Makonda Dar es Salaam, ninampa. Na wenye chuki wajinyonge zaidi. Na ndiyo maana nilikaa nikasema Profesa Muhongo hapa hapa. Sichagui mwanasiasa, mimi nataka mtu mchapakazi. Maendeleo hayana chama. Uwe Chadema unahitaji umeme, uwe CUF unahitaji umeme, uwe CCM unahitaji umeme, uwe hata huna chama unahitaji umeme. Na kila Mtanzania kwa Utanzania wetu tunahitaji maendeleo. Na ndiyo maana ilibidi nichague watu ambao watachapa kazi kwa manufaa ya Watanzania wote bila kuwabagua vyama vyao. Na hiyo ndiyo dhana halisi ya hapa kazi tu.
Aidha, Dr. Magufuli amewahakikishia wananchi kuwa serikali ya awamu ya 5 itafanya kazi kama ilivyodhamiria kwa lengo la kuwaletea maendeleo kama ilivyoahidi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kinyerezi na Watanzania kwa ujumla, serikali yangu tutafanya kazi kweli kweli. Mlituchagua bure, hatukuwahonga. Mlituchagua ili kusudi tuwafanyie kazi. Ni lazima tuwafanyie kazi ili tuondoe hizi kero ambazo zimekuwa ni kero kwa Watanzania wote. Hili nataka niwahakikishie bila kigugumizi kwamba tumejipanga kwa kufanya kazi. Na yule atakayejaribu kutukwamisha kwa ajili ya kufanya kazi atakwama yeye na ataondoka siku hiyo hiyo. Watanzania wamechoka kusubiri. Tangu tupate uhuru haiwezekani Watanzania wakawa maskini wakati kila kitu tunacho. Ukizungumza Tanzanite ipo, ukizungumza dhahabu ipo, bahari ya Hindi ipo, maziwa yapo, maji yapo, gesi ipo, uranium ipo, almasi ipo, kila kitu, makaa ya mawe yapo, lakini watu wake maskini, haiwezekani.
Ni lazima tutumie nguvu zetu zote, kwa nguvu zote. Kama tatizo liko ndani ya serikali, mniachie mimi, nitawanyosha walioko ndani ya serikali. Na ninyi wananchi muisaidie serikali hii kwenda mbele. Wale wanaotaka kutuchelewesha kwa ajili ya kazi muwapuuze. Kila mmoja ajipange kufanya kazi. Na mimi niwashukuru ndugu zangu wa Kinyerezi kwa kukubali huu mradi. Ninafahamu kuna matatizo madogo madogo. Wapo watu waliolipwa fidia kama bilioni 30, lakini wapo wachache ambao hawakulipwa fidia kama bilioni 2 point hivi. Tutawaletea hela zenu, tutawalipa. Lakini kwa wale waliolipwa wasifanye tena ujanja wa kusema walipwe mara mbili. Hakuna hela ya bure. Ni lazima niwaeleze ukweli. Hili sio shamba la kufanya biashara. Lakini wale ambao hawajalipwa na walistahili kulipwa watalipwa kwa mujibu wa sheria. Sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 kifungu namba 3G pamoja na sheria ya mipango miji na ya matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007 vinasisitiza mtu kulipwa fidia kama mradi fulani umekukuta. Kwa hiyo kwa wale waliobaki ambao hawakulipwa fidia, nataka niwahakikishie, wala msipige kelele. Ninajua na idadi ya fedha zinazohitajika ni bilioni 2, tutazileta. Wako wengine wawili walikataa kuzipokea hela, wao shauri yao. Lazima niseme ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Lakini kwa wale wawili wakitaka kwamba sasa wanaweza wakazipokea, waje wazichukue. Wakiona hawataki, wanataka kwenda mahakamani, mahakama iko wazi, waende. Lakini kwa wale wanaostahili, sisi lazima tuwalipe. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Kinyerezi muendelee kutoa mshirikiano mzuri. Na nimeshukuru Mheshimiwa Balozi wa Japani, na hili na mimi nalisisitiza kwa waziri pamoja na watendaji wa TANESCO. Mradi huu uko Kinyerezi. Kinyerezi kuna vijana na wakina mama. Kinyerezi wapo vijana na wakina mama, na wazee nao wapo, wanaweza kujikongoja kufanya kazi. Wapewe nafasi ya kwanza katika kupata ajira hapa. Na mimi niwaombe vijana wa Kinyerezi, mtakapopata nafasi ya kufanya kazi hapa, msiibe vifaa vinavyotumika hapa. Mjue huu ni mradi wa Watanzania, ni mradi wetu sisi wote wa Tanzania, na tunataka mradi huu ukamilike mapema. Unapoiba vifaa, unaiba mafuta na kadhalika, ujue wewe ni chanzo cha kuchelewesha maendeleo ya Watanzania wote. Ni vyema ukafanya kazi kwa uaminifu, ukamtanguliza Mola wako mbele, ukalipwa na wewe haki yako, ili baadaye mradi huu uweze kuwanufaisha Watanzania wote. Tunataka Tanzania mpya, Tanzania yenye maendeleo, na maendeleo yataletwa na Watanzania wote, mkiwepo ninyi wana Kinyerezi. Lakini pia niwaombe TANESCO, katika siku za usoni muachane na miradi ya kukodisha mitambo ya umeme. Ni matumaini yangu sitasikia tena mnaleta mapendekezo kwamba tunataka kuongeza mkataba huu au tunataka kukodi mtambo huu. Swala la kukodi Life kabisa, likafe, likazimie na likaregee huko huko. Wala hayo mawazo nayo yakafe. Sasa tuwe na mawazo ya kujenga mitambo yetu. Cha kuazima ni kibaya. Hata kama ni nguo ya kuazima, unaweza siku hiyo unapopanga kwenda harusi au unakwenda hata kukutana mshikaji wako, ndio mwenye nguo anakunyang'anya. Inabidi tena ijuu kaazime mahali pengine. Sasa vya kukodi, vya kuazima, achaneni navyo. Nendeni na mawazo mapya ya kujenga mitambo yetu. Tumechoka kuchezewa. Kuna miradi hapa ya ovyo tu. Ni miradi ya ovyo kweli. Kila siku inazaa matatizo. Na ninawaambia kweli kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kasimamie hilo. Ukipata ushauri kutoka kwa wataalamu wako kwa miradi ya kukodi, ujue huyo sio mtaalamu mzuri. Ikiwezekana mtoe. Wataalamu wako wakuletee mawazo ya kujenga mitambo yetu. Ninafahamu kwa mfano sasa hivi watani zangu wa Iringa, Wahehe, najua wengine wako hapa, huwa wanapenda kujinyonga na wanasema swera. Lakini yalipotokea mafuriko kule Iringa wakakimbia. Lakini siamini kama pametokea mafuriko kule Iringa, baada ya siku mbili au siku tatu TANESCO mje mniambie maji ya Mtera yamekauka. Kwa sababu mmekuwa na mazoea ya kusema maji ya Mtera yamepungua. Hayo yaliyoretereza mpaka yakawafurika kule Wahehe, kwa nini hamkuyazuia yakaenda Mtera mle? Yalikuwa yanapita mto gani? Ninajua mmenielewa. Kama mna mtindo wa kuyafungulia yaende yakafurike kule, halafu baadaye mje mseme maji ya Mtera hayatoshi, kwa hiyo hayawezi yakazungusha zile turbines zenu kwa sababu level iko chini. Wakati ni mwezi huu tu tumeshuhudia watu wanapelekwa na maji kwa sababu ya mafuriko. Sitawaelewa. Sitawaelewa. Mkurugenzi, sitakuelewa. Waziri, sitakuelewa. Katibu mkuu, sitakuelewa. Na ninasema kwa dhati kutoka moyoni, kama mliyaachia yakaenda yakafurika huko, mjue muhakikishe umeme haupungui hata siku moja. Ni lazima tuambizane ukweli, na ukweli utabaki kuwa ni ukweli.
Awali akimkaribisha Rais katika hafla hiyo, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema ujenzi wa mradi huo unatokana na fedha za mkopo kutoka serikali ya Japani ambayo inatoa asilimia 85 sawa na dola za Marekani milioni 292 na mchango wa serikali ya Tanzania dola za Marekani milioni 52 sawa na asilimia 15 ya mkopo huo, na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa kiasi hicho cha fedha dola milioni 52 sawa na pesa za Tanzania bilioni 110 katika mradi huo.
Mheshimiwa Rais na Watanzania wote, niwahakikishie serikali hii imejipanga kufa na kupona. Lazima umeme upatikane, umeme wa uhakika, umeme unaotabirika, umeme unaomfikia mlaji, TANESCO iliyoachana na rushwa na uzembe. Ndio Tanzania ya kwako, ndio serikali yako.
Naam, mtazamaji, mradi wa ujenzi wa Kinyerezi namba 2 unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miezi 28 kama mkataba wake unavyoelekeza, na hivyo kufanya tatizo la umeme hapa nchini kuwa historia.